Simba. Kwa kifupi, naitwa Engineer ELISONY EDWARD MWELADZI, mtoto wenu miaka 40 iliyopita ndipo nilizaliwa. Nimezaliwa katika mkoa wa Iringa. Kama ambavyo nimesema, ni mkoa ambao ulitoa majemedali wetu wengi akiwepo marehemu baba yetu Zakaria Hans Poppe. Mnafahamu alikoitoa Simba yetu hadi hapa ilipofika. Itoshe tu kusema historia fupi ya elimu yangu. Nimemaliza chuo cha ufundi na teknolojia Dar es Salaam, Masters of Engineering, lakini pia nimesoma shahada ya kwanza ya masuala ya ujenzi na nimesoma pia diploma masuala ya ujenzi, nimechukua diploma masuala ya michezo na diploma pia ya masuala ya scouting ya wachezaji, na hiyo nimeichukulia nchini Ujerumani. Nimetoka wapi? Mimi nimeanza swala la kucheza mpira hususan michezo hususan mpira wa miguu tangu nikiwa shule ya msingi, sekondari, vyuo na nimecheza hadi level ya kitaifa. Nimekuwa nikicheza michezo mbalimbali hususan football pamoja na volleyball. Na kwa sasa hapo ambapo nafanya kazi mimi ni captain wa timu na ninashiriki katika michuano ya kitaifa katika vyuo, katika taasisi za kiserikali. Kwa nini nimethubutu na kuamua kuja mbele yenu wanachama kuomba ridhaa yenu ya kuweza kunichagua kuwa mmoja wa wajumbe wa bodi yetu ya wakurugenzi ya Simba Sports Club? Mimi kama ELISONY EDWARD MWELADZI, kwa namna moja au nyingine ni mtaalamu mbobevu wa masuala ya miundombinu ya ujenzi wa viwanja vya michezo. Nimekuwa nchini Ujerumani, nimepitia mafunzo mbalimbali ya darasani na vitendo, na nimekuwa tukifanyia practical training katika viwanja vya klabu ya Bayern Munich. Lakini pia baada ya kumaliza masomo yangu nilibahatika pia kwenda Uturuki. The same tumefanya training na mafunzo mbalimbali kupitia klabu ya Galatasaray. Nimekwenda India, nimekwenda South Korea. Kote huko nilikuwa tunachukua mafunzo ya miundombinu mbalimbali ya barabara, madaraja, viwanja vya ndege na viwanja vya michezo, na hususan football, mpira wa miguu. Baada ya kurudi Tanzania, nimeshiriki kwa namna moja au nyingine katika kutoa elimu nilionayo na ujuzi wangu kwenye vilabu mbalimbali, na siku za karibuni nimetoa uzoefu wangu kwenye viwanja vinavyoendelea vya ujenzi wa viwanja vya TFF vilivyopo Kigamboni. Nikaona ni wasaa mzuri sana huu umefika kwa mimi kama kijana wenu, kama mhandisi, kwa sababu klabu ilipofika kwa sasa inakwenda kukua baada ya kufanya mabadiliko makubwa, na hususani tutakuwa katika sekta mbalimbali, mojawapo ikiwa ni miundombinu ya viwanja vya michezo. Tuna uwanja wetu Mo Arena unaendelea kule kuboreshwa. Nikaona badala ya kuwa natoa mawazo kwa watu afu watu wakapeleka mawazo kwa wajenzi, mimi niingie moja kwa moja, niwe mmojawapo wa kupeleka mapendekezo kwa kushauriana na viongozi wenzangu kwamba hapa hapako sawa, hapo pako sawa, hiki tufanye hiki, hiki tufanye hiki. Hiki kitasaidia sana gharama za ujenzi, kusababisha uwanja wetu tukaojenga tukatumia gharama kubwa ukaishi lifespan ambayo itakuwa imesanifiwa kuliko na sanifu lifespan ya miaka 100 lakini kaji kaishi miaka 20. Kuna viwanja vingi vya hapa hapa nchini, mojawapo ambavyo vilikuwa vinaendelea lakini vimekosewa vitu vingi. Nimetoa uzoefu wangu na elimu yangu na marekebisho yamefanyika, na ninaamini kwa namna moja au nyingine itaishi muda mrefu. Nikaona hicho kitu nikipeleke moja kwa moja kwenye viwanja vyetu. Hiyo ilikuwa ni moja kubwa, lakini mojawapo jingine nimesema nina elimu ya scouting. Mojawapo ya ajenda nilionayo, klabu yetu ianzishe scouting. Scouting team huenda tulionayo ipo, labda haiko strong, na hii inasababisha hasara kwa klabu. Kwa nini nasema ni hasara? Ni kwamba tunachukua wachezaji, tunasajili wachezaji kwa gharama kubwa, Wanakuja kwenye klabu yetu, wanacheza msimu mmoja, baada ya hapo tunawapeleka kwa mkopo timu nyingine au tunawaacha. Kimahesabu ile ni hasara. Tunavyowapeleka kwa mkopo klabu nyingine, mishahara tunalipa klabu yetu, sehemu ya mishahara tunalipa klabu yetu, sehemu ya mahitaji klabu yetu tunalipa, halafu tunasajili mtu mwingine, ni hasara. Tukiwa na bench zuri la ufundi lenye scouting team nzuri, tukachagua wachezaji quality players ambao wanaweza kucompete mechi za kirafiki, mechi za ligi ya ndani na mechi za michuano za kimataifa, tutaisababishia klabu yetu kutokupata hasara zinazoweza kuzuilika. Tutasababishia tuchukue makombe yote ya ndani na nje, na inshallah Mungu akitusaidia tuweze kusajili wachezaji wazuri watakaoweza kuja kucompete, kucheza mechi za kimataifa, na siku moja klabu kombe kubwa kuliko kombe lolote barani Afrika likatua Tanzania na likatua ndani ya Simba Sports Club. Mojawapo ya ajenda nyingine nilionayo ni kwamba tumekaa muda mrefu sana tumekuwa hatusajili wanachama wapya. Hili limekuwa ni tatizo kubwa kiasi kwamba tunasababisha haki ya msingi ya baadhi ya mashabiki na wapenzi kushindwa kusajiliwa kwa wanachama na wakakosa haki hata ya kuchagua viongozi wao wanaowataka. Mimi Mungu akijalia mkanichagua na nikawa mmojawapo wajumbe wa bodi, nitawashawishi viongozi wenzangu tuanze nalo hili mapema, kusajili wanachama wapya. Wanachama ni mtaji, wanachama ni asset. Tukishawasajili, hata wawekezaji wanapotaka kuingia kwenye klabu, kuja kufadhili, kuja kuwekeza, cha kwanza wanachokiangalia ni wanachama. Una wanachama wangapi? Wanachama ndio asset. Tukiwa na fans wengi, wanachama wengi, tunajiongezea wigo wa kupata engagements za wafadhili, engagements za wawekezaji, na hii itasababisha klabu yetu ikapata kipato kikubwa, tukaweza kusajili mchezaji wa aina yoyote tukayomtaka wa kuweza kushindana mashindano ya ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo mojawapo ya ajenda yangu ni kuanza mchakato wa haraka wa usajili wa wanachama wapya. Kwa nini pia wanachama wapya fans engagement imepungua? Mojawapo ya ajenda nilionayo nyingine ni kwamba kwa uharaka sana nafasi ya mkurugenzi wa mashabiki na wanachama ni kama haipo hivi au imepoa sana au aliopo hayuko active. Kwanza hayupo, yupo kaimu, lakini mimi naona huduma yake kubwa ni kutupatia ratiba ya kujua kuna michuano siku fulani, tarehe fulani, hakuna ile fans engagement. Mkinipa ridhaa, mojawapo ya kitu ambacho nitawashawishi viongozi wenzangu ni kuanza haraka sana, kumwajiri haraka sana mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Huyu atatusaidia. Ndio maana huku chini matawi mengi hakuna ile ukaribu, viongozi ukaribu na matawi, lakini mtu mmoja wapo kusababishia ukaribu wa matawi ni huyu mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, aweze kuunganisha matawi kutoka kwenye matawi kwenda kwenye wilaya, kwenda kwenye mkoa na kuja kwenye viongozi hawa wa huku juu. Kwa hiyo mojawapo ya ajenda yangu ni kwamba mkurugenzi wa wanachama na mashabiki aweze kurudishwa au kuajiriwa mwingine haraka iwezekanavyo. Mojawapo ya ajenda nyingine nilionayo ni kwamba kuendeleza vipaji wa vijana ambao tuwe na academy ipo, lakini scouting ambayo itaundwa itascout pia watoto wadogo wa umri tofauti tofauti, 12, 14, 16, 18, miaka 20, under 20. Hawa tukipata hii scouting team nzuri, ikapata hawa wachezaji wadogo wadogo wazuri, itatusaidia kupunguza gharama. Badala ya kusajili kila mwaka, hawa tulionao tutakuwa tunawapandisha, lakini pia kuna klabu nyingine nyingi uwezekaniko wa kuwauza na kupata kipato kwenye klabu yetu ikaenda mbele. Hizi ni mojawapo ya strategy ambazo klabu ya Galatasaray wanaitumia, klabu ya Bayern Munich wanaitumia, na kiasi kwamba wanasababisha gharama zao kupunguzwa kidogo kutokana na kuwa na academy ambazo hizo academy wanauza wachezaji, lakini pia wanawapandisha wale wachezaji kutoka level moja kwenda level nyingine. Kwa hiyo hii itakuwa ni mojawapo ya ajenda yangu hii ambayo tunaifanya hizi academy kuziimarisha, kuzipa uwezo, na kuweza kuvuna wachezaji kutoka kwenye klabu zetu hizi ndogo, kwenye hizi academy ndogo na kuleta kwenye hii nani kubwa. Lakini nyingine ambayo ni ajenda yangu ilikuwa ni kwamba mpira jamani ni pesa. Mpira ni pesa pamoja na mipango. Ili tuwe na pesa, tunamshukuru sana. Kwanza nishukuru viongozi wote wa Simba Sports Club waliopita, walikoitoa Simba ilikokuwa kuifikisha hapa ilipo. Ninaona viongozi wa staff hapa hapa ndani. Nina kila sababu ya kuwashukuru na inatakiwa tuwaenzi mchango yao mikubwa. Klabu yetu ina wawekezaji kwa namna moja au nyingine. Wapendwa, hawa wawekezaji tulionao itatakiwa tuwaenzi. Mojawapo ya ajenda nilionayo ni kwamba wawekezaji tulionao na wadhamini tuwalinde, tuwatunze kwa kufuata mikataba iliyopo, mradi mikataba ifuatwe. Lakini bila hawa wawekezaji hatuwezi kwenda mbele. Hizi timu kubwa tunazoziona hizo zina wawekezaji. Hata serikali sasa hivi miradi mikubwa inatafuta, wanaita PPP projects. Wanaleta wawekezaji, tunafanya joint venture. Niwapongeze viongozi waliopita wa kupeleka huu mchakato wa kuweza kupata wawekezaji. Hawa wawekezaji tuwalinde, lakini tuongeze ukubwa wa brand yetu. Ile asilimia yetu 51 ya hisa tupate wadhamini wengi zaidi, ili tuongeze kipato na tutoke hapa tulipo tuweze kufika mbele. Klabu yetu ni kubwa, ina brandi kubwa, lakini ukweli ni kwamba bado kipato chake ni kidogo. Tuongeze wanachama, tuwahifadhi hawa wawekezaji na wafadhili tulionao, tuwaongeze wengine ili kubwa na tuweze kukompiti ndani na nje na mechi za kimataifa. Ninayo mengi, lakini haya ni baadhi tu ya mambo ambayo nilitamani kuwaeleza nyinyi, ikiwepo mojawapo ya umoja. Kumekuwa umoja wetu melegalega, wazee wameachwa pembeni, viongozi wa staff hawashirikishwi sana, hata kama wanashirikishwa lakini sio kwa level ile ya juu. Mimi kama mtanichagua, nitakuwa na mojawapo ya ajenda yangu ya kuisukuma kwamba turudishe umoja. Umoja uanzie huku chini kwenye matawi, kuja kwa vijana ambao ni taifa la kesho, twende kwa wazee tuwarudishe wale walioanza kuparanganyika, tukawe pamoja, ili tukisha kuwa wamoja, sidhani kama kuna mechi itatushinda. Sidhani hata huyu anayetusumbua sumbua hapa atatushinda. Hii gap ya pointi 6 tutaimaliza. Kwanza pointi 3 tunazichukua kwenye game inayofuata ambayo imepelekwa mwezi wa 4 ni za kwetu. Kwa hiyo tunapunguza katika 6, tayari tunahesabia saizi tuna 3. Inshallah tunaamini mechi bado nyingi, bado mechi 10. Tofauti wa mechi 10 hizi ni pointi 30. Ninaamini kabisa ubingwa bado utarudi Msimbazi na tutapata ubingwa na tutauchukua bila shida yoyote. Mimi niwatie moyo wale ambao walianza kukata tamaa, lakini naomba niwatie moyo kwamba nafasi ya kuchukua ubingwa bado ipo na ni kubwa na tutachukua, na tuwapongeze viongozi ambao wamesajili usajili huu wa dirisha dogo. Wachezaji wale nimewaambia nina jicho la tatu la scouting. Wachezaji ambao wamesajiliwa ni wazuri na watakwenda kukava zile gap yale madogo madogo ambayo yalikuwa yamejitokeza. Mwisho, nipende kuwaomba sana wanachama wa Simba Sports Club, naombeni kura yenu ya ndio siku ya tarehe 29. Ninaamini hamtajutia kumpigia kura kijana, injinia, mtaalamu wa masuala ya miundombinu. Kwa kudokeza tu miundombinu mingi ya nchi hii na hususan mkoa wa Dar es Salaam. Mingi elimu yangu nimeiongeza. Kuna vitu nimeviongezea pale mimi kama engineer ELISONY EDWARD MWELADZI. Hivyo vitu nivipeleke ndani ya Simba Sports Club. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki. Asante sana. Simba. Simba. Asante sana kaka Mpemba kwa swali lako zuri, zuri sana. Labda niweze kusema mambo mawili matatu kama ambavyo nimekwisha sema awali kwamba nina uzoefu na nimesomea mambo ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwepo ujenzi wa viwanja vya michezo na hususan football ground. Ukweli ni kwamba ujenzi wa viwanja vya michezo gharama yake ni kubwa, ni kubwa sana, na inategemeana na aina ya uwanja unaotaka kujenga.
Vipo viwanja vya aina mbalimbali hapa duniani, lakini mojawapo ya kiwanja kizuri sana kinaitwa Alliance Arena, na niwahakikishie wanachama, nimefika ndani mule, nimeona kuanzia mchoro wa mwanzo ulivyokuwa unaanza kujengwa hadi inakamilika wote, na ninafahamu kitu kilianzeje na imemalizikaje, kwa sababu gharama za uwanja ni kubwa na wenzetu wamefanya namna mbalimbali jinsi ya kujenga. Sio rahisi kujenga uwanja kwa kutumia michango ya wanachama hii kidogo kidogo ambayo tunaifanya, sio rahisi, lakini nayo inachangia kwa kiasi kikubwa sana. Wenzetu wanaweka partnership, wanaita hii PPP projects. Tunapata wawekezaji ambao tunaingia mikataba nayo, lakini kikubwa ambacho kinamvutia mwekezaji ili kuingia pale ni wanachama. Wanachama ndio mtaji, na ndio maana nimesema mojawapo ya ajenda yangu, nadhani ni ya pili kwenye vipeperushi yangu, kwamba nitashauriana na viongozi ambao utakuwa mmewachagua kuanzisha haraka mchakato wa kupata wanachama wapya ili tuwe na wanachama wengi, na tukishapata wanachama wengi tayari hiyo ni mtaji tosha wa kuweza kuengage partnership ya kama ni mabenki, kama ni makampuni makubwa ambayo wakiona tu una engagement ya wanachama wengi, naingia tu mikataba mizuri. Bahati nzuri katika wagombea ambao nimeona kuna wanasheria humo ndani, nimeona kuna watu wa uhasibu, kuna sisi mainjinia. Kwa hiyo mna uwanja mkubwa wa kuchagua vichwa. Mchague vichwa viende, na ninawahakikishia ndani ya muda mfupi ninaamini kabisa tuna uwezo wa kujenga uwanja kwa kuandika tu proposal vizuri, na bahati nzuri ni mtaalamu wa kuandika proposal. Kwa hiyo naombeni kura zenu. Asante sana.